Jeshi la polisi wilayani Handeni mkoani Tanga limeagizwa kuwakamata wazazi na walezi ambao mpaka sasa bado wanajihusisha na mila za kuwakeketa wasichana walioko kwenye jamii zao, kwamba kufanya hivyo ni makosa na ni kinyume cha haki za binadamu. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Toba Nguvila kwenye sherehe za uvushajirika wasichana 450 wa jamii ya Kimasai zilizoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Amref Health Africa na kufanyika kijiji cha Bongi kata ya Sindeni, na kusema kuwa bado kuna wazazi wanakaidi kuacha mila hiyo, hivyo ni lazima vyombo vya dola vichukue hatua kali dhidi yao.
Kamata mtu anayeendekeza vitendo vya ukeketaji, hakika huyu ana bahati mbaya wa kukeketa watoto hawa wa kike. Mnaharibu afya ya mabinti, mnaharibu mustakabali wa maisha ya kesho mabinti. Wilaya haitokoma kwanza kupinga vita hii, lakini itashirikiana bega kwa bega na shirika la Amref Health Africa kuhakikisha tunatokomeza.
Meneja mradi ya afya ya uzazi kwa vijana, mama na mtoto kutoka shirika la Amref Dr. Serafina Mkua amesema tayari wameshatoa elimu ya kupinga ukeketaji kwa viongozi wote wa kimila kama Reigwanani na Morani, huku Ngariba wakifundishwa madhara ya ukeketaji.
Mradi huu wa Elimisha umeweza kuwafikia na kuwajengea uwezo wasichana wenye umri wa miaka 5 hadi 18, ambapo wasichana 540 walifikiwa kwa kipindi cha Elimisha ya kwanza na wasichana 600 walifikiwa kwa kipindi cha Elimisha ya pili, na wasichana ambao tunawafikia leo kwa Elimisha namba 3 ni ambao wanasherehekea sherehe hii ya njia mbadala ya kukeketa.
Kiongozi wa vijana kutoka kabila la Kimasai Reigwanani mkuu wilaya ya Kilindi na Handeni Razalo Kishingo amesema tatizo kubwa lipo kwa wanawake wa Kimasai ambao wanafanya kitendo hicho kwa siri bila kushirikisha mtu, hivyo kutoa onyo kwamba kwa yeyote atakayebainika jamii itamtenga.
Kwa elimu tuliyopewa na Amref pamoja na viongozi wa serikali, tutajitahidi kama viongozi wa mila, tutasimama kidedea kujaribu kusimamia hili ili isitokee tena. Kwa kina mama ambaye leo Amref amekuja kutuelimisha kuacha kukeketa watoto wa kike.
Mmoja wa wasichana wa kabila hilo Rehema Kamando amekiri jamii yake hasa wasichana kuathirika na mila hiyo, kwani inawafanya kukosa elimu kwa sababu anapofanyiwa tohara hawezi tena kuhudhuria masomo na hukaa ndani kuuguza vidonda.
Mimi ni Mmasai, lakini Mungu ameniwezesha kusoma na kufika level ya uuguzi. Serikali hii ni serikali sikivu, basi iweze na sisi kutusaidia jamii yetu ya Kimasai kwa kuwawekea mkakati ambao unaweza kuwawezesha waweze kusomesha mabinti.
Katika sherehe hizo, wasichana wa kabila la Kimasai hufanyiwa mila zao zote za kuingia utu uzima bila kukeketwa kutokana na elimu iliyotolewa na shirika hilo la Amref, ambapo jamii kwa sasa imefahamu madhara ya kitendo hicho. Kutoka hapa katika kijiji cha Bongi wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.